Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jacob Kahemele. Mimi ni Canon wa kanisa la Anglikana katika Diocese ya Dar es Salaam, na kwa nafasi ya sasa ni kasisi kiongozi katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano lililoko hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Ninayo shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwamba leo tunapata nafasi ya kukutana katika kipindi hiki maalum ambacho tutaenda kuzungumza habari ya Pasaka. Wote tunajua tuko katika msimu huu wa Pasaka ambao ni msimu muhimu sana kwa imani ya Kikristo na kanisa kwa ujumla. Basi namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii, na ningependa kabla hatujaendelea nipate nafasi fupi ya kuomba pamoja nanyi. Bwana Yesu, asante kwa sababu unatupatia nafasi ya kutafakari neno lako na kujua habari ambazo zinajenga imani yetu. Nakusihi Bwana, katika kipindi hiki utuongoze na kutufahamisha kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu tuweze kuyafahamu matendo makuu ya siri zako juu ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndio msingi mkuu wa imani yetu ya Kikristo. Basi tuongoze Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi ninayo furaha kama nilivyosema kushirikiana nanyi katika kusema habari kidogo zinazohusu historia ya Pasaka. Pasaka ni neno ambalo limebeba misingi ya neno la zamani ambalo limetoka hata kabla ya Ukristo, likizungumzia juu ya sherehe mbalimbali ambazo zilikuwepo katika jamii ya Wayahudi. Kwa Kiingereza neno hili limetamkwa mahali pengi kama Passover, na ilikuwa ni msimu ambao ulikuwa ni wa sherehe ambao Wayahudi walisherehekea kwa sababu ambazo baadaye tutakuja kuziona. Lakini limekuwa ni neno ambalo limetumika sasa vizuri katika imani ya Kikristo kama msimu ambao Wakristo wanakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tendo la kufufuka kwa Kristo ndio msingi mkuu unaojenga imani ya Kikristo. Kwa hiyo katika kipindi hiki nilitamani tupite katika baadhi ya siku ambazo ni muhimu kuzikumbuka tunapozungumzia habari ya Pasaka. Kwanza kabisa hadithi ya Pasaka katika Biblia inapatikana vizuri katika vitabu vya Injili, na hasa Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana na Injili ya Luka. Hao wameandika sana kuhusiana na Pasaka. Lakini pia katika Agano hilo hilo Jipya tunaziona habari hizi katika vifungu mbalimbali vya maandiko ya Paulo na hasa vitabu kama Wafilipi na vinginevyo. Lakini ningependa leo tupite kidogo katika hii safari inayoelekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Katika kuangalia Pasaka hatuwezi kuacha kuona mwanzo wa safari ile. Chukulia ukamilifu wa kazi aliyoifanya Yesu Kristo katika miaka hasa ile mitatu ya utendaji wake wa kazi ya ukombozi. Unaenda nayo kazi zote alizozifanya za kuhubiri, za kuponya watu, za kufanya nini, lakini tukio hasa linaloweza kutusaidia kuelewa ni hili la wiki hizi za mwisho ambalo tunaweza tukaanza nalo wakati wa yeye anapoingia Yerusalemu. Kwa hiyo tunasoma katika Injili ya Mathayo, ukisoma sura ile ya 21 mstari wa 7, tutaangalia kidogo mstari wa 7 mpaka wa 9, tutapata habari hii ya jinsi ambavyo Yesu Kristo anapoelekea katika ile wiki ya mwisho sasa, ile wiki ambayo ndio tunataka kuizungumzia ya safari inayoleta tafsiri ya Pasaka. Sura ile ya 21 ya Injili ya Mathayo, mstari wa 7 mpaka wa 9, tunaona hii habari ambayo inatukumbusha anapoingia Yerusalemu. Neno la Mungu linasema, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye huyu ni Yesu akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hii ndio safari sasa inaanza katika juma tunaloliita Juma Takatifu. Hii ni Jumapili ambayo Wakristo wengi huwa wanaikumbuka, tunaita Jumapili ya Matawi au Jumapili ya Mitende. Na ukiangalia kwa utamaduni tulionao, mara nyingi katika Jumapili hii utakuta maandamano ya watu barabarani wameshika matawi ya mitende, ikiwa ishara ya kukumbuka tukio lile kubwa. Tunasema Yesu sasa anaingia Yerusalemu na ndio anaenda katika zile hatua za mwisho za kazi yake ile ambayo inaishia katika ufufuo au inaishia wakati wa Pasaka. Kwa hiyo kwanza Yesu anaingia, na kwa Kiingereza tunasema anaingia a triumph entry, anaingia kwa kishindo cha ushindi. Watu wote wanamshangilia, makutano wanakuja. Angalia, ameagiza yeye wanafunzi wake waende wakafungue punda, mwanapunda. Anasema nendeni kule mtaona mwanapunda amefungwa, mfungulieni. Mtu akikuulizeni semeni Bwana ana haja naye. Analetwa yule, anakuja anampanda, lakini kabla hajampanda, neno tulilosoma sasa hivi nasema wanamtandika yule punda pale juu vizuri. Alafu makutano wanatandaza nguo zao njiani. Alafu wengine wameshika matawi ya mitende wanaimba hosana, hosana. Yesu anaingia Yerusalemu. Anaingia Yerusalemu. Sasa hiyo ndio safari inaanza, na watu wanamfuata. Tukisoma mbele kidogo tu ya tukio hili tunaanza kuona mabadiliko. Sio tena kishindo hiki cha yeye kuingia akiwa anaimbiwa na kusifiwa, lakini tunaanza kuona wanaita betrayal. Tunaanza kuona habari za usaliti unaotokea. Tukisoma mbele kidogo katika Injili ya Mathayo sura ile ya 26, tukisoma sura ile ya 26 tunaanza kuona mambo yanavyoanza kubadilika. Mstari ule wa 14 mpaka wa 16, katika sura ile ya 26 tunaona habari za jinsi matukio yanapoanza kubadilika. Sasa Yesu ameshaingia Yerusalemu, lakini neno linasema wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Kwa unaona, kwa upande mmoja stori ya Pasaka inavyoanza, Yesu anaingia Yerusalemu kama mshindi, kama mtu anayeimbiwa, kama mtu maarufu sana. Lakini katikati ya hali hiyo ya umaarufu na watu, unaweza kadhania watu wote wanaompenda ndio wamemzunguka, kuna mtu mmoja anaitwa Yuda, anaingia naye kazini, anazunguka, anakwenda kwa wale watu ambao walikuwa ni maadui wa Yesu, waliokuwa wakimtafuta siku nyingi wamkamate waweze kumuua. Anauliza, mtanipa nini nikimsaliti, nikimleta kwenu? Kwa hiyo hadithi ya Pasaka inaanza kunoga hapo. Inaanza kunoga kwa sababu sasa aliingia kama mtu mashuhuri, lakini kuna jambo linaendelea kimya kimya chini ya uvungu. Yuda Iskarioti amekwenda kwa wakuu wa makuhani, anawauliza mtanipa nini? Na wao wanamwahidi, wanasema ukimweza kumleta kwetu, sisi tutakupa vipande 30 vya fedha. Kwa kuna hizo scenario mbili, za moja anaingia kama mtu aliyekubalika sana, lakini kuna scenario ya pili ambayo ni mtu ambaye anatafutwa ili aweze kuuawa. Sasa tuachie hapo kwanza, naendelea na hadithi yetu ya Pasaka. Nini kinachoendelea na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe? Yeye sasa anaenda kwenye hatua nyingine. Katika ile wiki tunaona habari ya kwenda kwenye chakula tunachokiita chakula cha mwisho au Last Supper, ambayo yeye Yesu Kristo anakaa na wanafunzi wake, anaagiza, anaweka chakula na wanazungumza. Ni kama vile mtu ambaye anafanya hitimisho, mtu mwenye yeye na familia yake au na wenzake na watu wake, kuwaasa kwa mara ya mwisho, na kama vile anafanya sherehe ya kuwaaga katika hali ya maisha ya walioyazoea waliokuwa wanaishi, kwa sababu anahitaji kuingia katika hatua nyingine. Kwa hiyo unasoma katika Mathayo tena sura ile ile ya 26, tukienda pale mbele kidogo mstari ule wa 18, tunaona hii habari inasema, Yesu sana waagiza, Anasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu. Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Kwa hiyo kuna ishu ya sherehe ya Pasaka ambayo ndio kawaida iliyokuwa inatarajiwa iwepo, kwa sababu ni utamaduni kama nilivyosema wa Wayahudi kuwa na sikukuu ya namna hii. Na kama vile ambavyo leo tunaweza tukasema jamani, sikukuu hii mwaka huu tutaifanyia mahali fulani. Hata sikukuu zetu za kitaifa tunasema kumbukumbu yetu ya uhuru tutaifanyia mwaka huu kitaifa Dodoma, au tutaifanyia kitaifa mahali fulani, na sherehe itakuwa katika ukumbi fulani. Ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Anasema jamani, endeni kwa mtu fulani, mwambieni mwalimu. Naelekea kuna uhusiano, mtu ni mtu ambaye anamfahamu, anamwambia mwambieni mwalimu anataka kuja kufanya sherehe ya Pasaka katika nyumba, mtengee chumba, anafanya booking venue kama unavyofanya siku hizi, unabana na harusi utafanya booking kabisa, unaandaa. Kwa hiyo yeye anajua Pasaka hii anakwenda kukaa mahali fulani. Mahali hapo ndipo wanakwenda, tunaita kwenye chakula cha mwisho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anakula kabla ya kwenda kuingia katika kazi ile kubwa sana anayoenda kuifanya ambayo itampelekea katika kufa, na baadaye tutaiona sasa Pasaka yenyewe tunayosherehekea anapofufuka. Kwa hiyo anatoa hilo agizo katika ule mstari wa 18. Lakini twende mbele kidogo, kwa sababu kuna jambo jingine litakalotokea. Ukiacha kwamba Yesu anakaa wakati wa safari hii na wanafunzi wake na kula kile chakula cha jioni, kuna habari ya yeye kwenda katika bustani, na bustani ile inaitwa Getsemane, bustani ya Getsemane. Kule tunapata habari nyingine ya Yesu sasa kukaa katika maombi. Anapata muda wa kusali, wa kujikabidhi, kutafuta nguvu, kwa sababu anajua kile kitu anachokiendea jinsi kilivyo kigumu. Na tukienda katika sura ile ile tena ya 26 ya Injili ya Mathayo, ukaenda mstari ule wa 36, tunaona habari hii. Ninasema tu kama in a nutshell, kama katika muhtasari wake, yale matukio yaliyokwenda, kabla hatujaingia sasa kuangalia kwa ukina maana yake nini hii safari yote. Lakini ule mstari wa 36 katika ile aya ya 26, tunaona habari ile ya Yesu, inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao wale wanafunzi wake sasa mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kwa hiyo kilichompeleka Getsemane Yesu Kristo hasa, alikwenda na wanafunzi wake, alikuwa na nia ya kwenda kupata nafasi ya kuwasiliana na ya kuzungumza na Mungu wake. Alitaka nafasi ya kipekee ya upweke ya kuomba. Na hili jambo ni jambo ambalo tumeliona katika maisha yake yote Yesu Kristo. Alikuwa kila mara hata anapoanza kazi yake ya utume. Sasa hivi tuko katika mfungo, tumepita katika, tunapoingia katika Pasaka, tumepita katika mfungo wa Kwaresma, na tunaona wakati wa Kwaresma ni wakati ambao Yesu Kristo pia alijitenga kuomba. Alikuwa anatafuta nguvu ya kuanza kazi. Alikuwa ametoka nje kwenda nyikani kujitenga. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia ya Bwana wetu Yesu Kristo kutafuta nguvu ya Mungu kwa kujitenga na kuomba. Anakwenda na wanafunzi wake wakati huu Getsemane, anawaambia ketini hapa, nataka nipate nafasi kidogo ya kuongea na Mungu, ya kuomba. Anajua kazi iliyoko mbele yake sio kazi rahisi, kuna kazi kubwa, kuna kazi ngumu, na anahitaji nguvu za Mungu. Sasa anakwenda. Lakini akiwa sasa kule bustanini, tukienda mbele kidogo tunaweza tukaona jinsi gani anavyohangaika katika yale maombi. Ukienda sura ile ile ya 26 ya Mathayo, sasa ukienda mbele kidogo mstari ule wa 39, utaona jambo hili ambalo linamsumbua sana. Neno linasema kwamba okay, pale mwanzo tuliona ameenda nao mpaka bustani ya Getsemane, amewaambia wanafunzi wake ketini hapa niende kule nikaombe. Lakini ukiangalia kidogo anasema alimchukua Petro na wale wawili wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Kama vile alikuwa anaomboleza, anajua kile kinachokuja, na anahitaji sasa nguvu za Mungu, anahitaji kupata msaada wa Mungu. Na neno linasema akawaambia, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Anasikia uzito wa mzigo wa kazi anayoiendea. Anasikia maumivu makali. Anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa. Sasa ule mstari wa 39 anaeleza hisia zake kinagaubaga kabisa na jinsi ambavyo anauona uzito anapomlilia Mungu. Mstari ule unasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Alafu akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hiyo safari ya Yesu kuelekea hii Pasaka tunayoisema haikuwa nyepesi. Anafika wakati anaanguka chini, anaona hawezi tena, ananyosha mikono, anamlilia Mungu. Sio kumlilia Mungu tu kumsaidia wakati ule sasa, sio kuomba tena Mungu nisaidie katika hii kazi, anaomba hiyo kazi aepushwe nayo, imeshakuwa ngumu mno. Anasema Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini anaweka reservation kidogo, anaweka akiba. Anasema ingawa sio kama nipendavyo mimi, lakini kama upendavyo. Ingawa katika hali ya ubinadamu, na wakati huu anadhihirisha waziwazi wanatheolojia na Wakristo wanaosoma Biblia wanauona ubinadamu kamili wa Kristo kwenye nyakati hii, kwamba hana yeye kweli ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu kweli, lakini yeye ni mwanadamu kweli. Na katika hili ubinadamu wake unadhihirika kwa sababu ananyosha mikono, anatamani kuepuka kuachana na hii kazi ambayo ameikubali kuifanya. Anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo hii ndio safari inavyoendelea, safari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati huu Bwana wetu Yesu Kristo tunamuona akiwa kwenye maombi. Lakini basi muda si mrefu jambo jingine linatokea anapomaliza. Hatua ambayo inaelekea sasa ni kukamatwa na kupelekwa kwa Pilato. Sababu ule ni usiku, waliokula chakula, wamekwenda kwenye maombi, wamekwenda Getsemani wanasali. Kunapokucha wale makuhani na wazee wameshatengeneza mpango mahususi wa jinsi ya kumshtaki na kumfikisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa Pilato. Pilato alikuwa ni governor, alikuwa ndio mkuu wa lile eneo, ndio alikuwa kiongozi. Kwa hiyo tukienda kidogo mstari wa sura ile ya 27 ya Mathayo, sura ile ya kwanza na wa pili, wanasema na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu. Shauri gani? Wapate kumuua. Kwa hiyo wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali, ndio aliyekuwa governor wakati huo, alikuwa liwali. Kwa hiyo asubuhi ile walimkamata. Na hapa sasa nimesharuka baadhi ya mambo yaliyotokea kwamba sasa Yuda alifanikiwa kwenda kuingia kwenye makubaliano na wale wazee, wakampa fedha alizozitaka, akaenda akaingia akawakuta Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wako pale wanakula. Akaenda aliwaambia kwamba nitawapa ishara, na ishara ilikuwa ni kwamba nikiingia mimi nitamkumbatia, nitambusu, mjue ndio huyo. Inaonekana kama vile hawa watu walikuwa hawana uhakika sana. Kila mara walikuwa wakijaribu kumkamata Yesu, anashindwa kumuelewa ni yupi, na alikuwa amewatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo Yuda aliwahakikisha kwamba mimi Bwana nitakapowapeleka ramani nitakayowaonyesha ndio hiyo itakuwa sahihi. Kwa hiyo tunajua kwamba alishafika mahali sasa wamemkamata, wameweza kumchukua na kumpeleka kwa liwali ambaye ndio alikuwa kiongozi wa lile eneo. Hebu tukiangalia kidogo, maana muda wote tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo Mathayo anasimulia hii safari inayoelekea Pasaka, lakini Yohana anatueleza kidogo vizuri juu ya hukumu, jinsi Yesu Kristo sasa anavyokutana na yule liwali, yule Pilato. Soma Yohana sura ile ya 19, tukiangalia mstari wa 6, Yohana sura ya 19 mstari ule wa 6, tunaweza kuona kilichotokea wakati wanapompeleka kwa Pilato. Yohana 19 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema likituarifu juu ya habari ile. Basi tuanze ule mstari wa 6, unasema ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miba na hilo vazi la zambarau. Pilato akawaambia wale waliokuwa wameenda kumshtaki, tazama mtu huyu. Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Watu hawa wamempeleka Yesu sasa kwa kiongozi, kwa yule liwali. Wamempatia mashtaka na Pilato anajaribu kufanya haki, haoni kwa kweli wazi wazi kosa la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wale watu wamemng'ang'ania. Kwa hiyo anamtoa kwao na anawaambia, jamani, mimi mtu wenu ni huyu hapa, mimi sioni hatia naye. Lakini yale makutano yanapiga kelele, anasema msulubishe, msulubishe, sisi tunayo sheria na ndio kwa sheria hiyo tunaitumia, tunajua huyu mtu anastahili kuuawa. Na unaweza ukaniuliza kidogo, sababu muda si mrefu tuliona anapoingia Yerusalemu makutano hayo hayo yakipiga kelele, yakitandika mavazi chini, yakibeba mitende, yakiimba Hosana mwana wa Daudi, wanamshangilia. Lakini haijapita muda mrefu sana, wale wale wamebadilika. Wanasema msulubishe, msulubishe, sisi tunayo sheria, auawe. Hayo ndio yanayomkuta Yesu Kristo katika kipindi kifupi sana cha hii wiki. Na sasa tunaenda mbele kidogo, tunaona jinsi ambavyo ukisoma tena katika Injili ya Mathayo utaona jinsi ambavyo walianza sasa kumtemea mate, wakampiga mijeredi, wakampiga tena na tena kichwani, wakimdhihaki, wanavua nguo zake, wanapeleka kwenda kusulubiwa. Na sasa habari ya Pasaka inakwenda mpaka kuona jinsi ambavyo anapandishwa msalabani kwa ajili ya kusulubiwa. Na ni habari ndefu, hatuwezi kwenda kifungu hadi kifungu, lakini tukiruka kiangalia Injili ya Marko sura ile ya 15 mstari ule wa 33 tutaona kitu kilichotokea. Sasa ameshawekwa msalabani. Marko sura ile ya 15 sura ile ya 15 mstari wa 33 tunasikia habari za kilichotokea sasa mwishowe, ili tuweze kuingia sasa kuangalia hiyo Pasaka yenyewe imekuwaje. Inasema, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huu sasa Yesu yuko juu ya msalaba. Ameshapigwa mijeledi sana, ameshatembezwa kwenye ile njia ngumu sana. Kuna watu wamemsaidia, kuna mtu alikuwa anaitwa Simoni, alikuwa ni Mkrene, anatoka maeneo ya kaskazini ya Afrika huko. Alikutana naye njiani, wakamshurutisha amsaidie kubeba ule msalaba. Ilikuwa ni safari ngumu sana kutoka kule kwenye mashtaka. Alafu baadaye wakampigilia misumari, wakamnyanyua juu, yuko juu msalabani sasa. Giza linaingia. Giza linaingia kuanzia saa 6 mchana inasemekana mpaka saa 9 mchana. Na wakati huo wa saa 9 anapiga kelele kwa nguvu, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alafu mwishowe sasa tunasikia habari ya kifo chake. Ukisoma mstari ile wa Injili ile ya Luka mstari ule wa sura ile ya 23 mstari wa 46 ndio tunapata ile habari sasa anakata roho. Maneno yake ya mwisho yanasema pale, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, na anakufa. Kwa hiyo Yesu ameuawa. Ndio habari sasa tulionayo kutokea anaingia Yerusalemu akiwa mtu maarufu sana, inaishia anauawa. Lakini sio mwisho, na wala haijatuletea bado habari ya Pasaka. Bado tunahangaika kuitafuta Pasaka. Tuna safari tu ya mambo yaliyotokea katika kipindi kifupi sana cha ile wiki moja ya Bwana wetu Yesu Kristo kuelekea katika msalaba na kufa. Na mwili wake ukichukuliwa pale, ilipofika jioni, wakati ule ilikuwa ni wakati ambao wanaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka kama tulivyosema. Haikufaa kwa taratibu na tamaduni za wakati huo kwamba mwili ule ukae wakati ule wa sikukuu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wahakikishe kwamba unaondolewa na kwamba amekufa na mwili umeondolewa. Na kuna mtu mmoja alisemekana kuwa ni mtu tajiri sana maeneo yale, alikuwa akiitwa Yusufu wa Arimathaya. Wakati ule walikuwa na utamaduni kwamba mtu unakuwa unajiandalia kaburi lako, unaliweka vizuri kabisa, uwanja wa sehemu ambayo utazikwa. Na huyu bwana Yusufu alikuwa na sehemu yake ya kuzikwa, na nafikiri kwa namna moja au nyingine yeye mwenyewe pia alikuja kujikuta amekuwa mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo akaenda kwa Pilato na kuomba mwili wa Yesu. Akasema naomba mnipatie, na Pilato akasema bwana mchukue, kwa sababu hata hivyo walikuwa wanataka aondolewe. Kwa hiyo akamchukua, akamfunga vizuri, akaenda akamweka katika ile kaburi. Mwisho wa siku, soma Yohana sura ya 19 40 mpaka 41, tunaona sasa Yesu anazikwa na watu wanaweka manukato katika mwili wake, wanamfunga vizuri kwenye nguo, na ilikuwa ni kwa ajili ya, ndio utaratibu wa utamaduni wa Wayahudi wakati huo, na anawekwa kaburini. Lakini katika ile kaburi wale wakuu wanasema bwana, wale wakuu wa watu kule na viongozi waliokuwa wamemsulubisha wanatafuta ulinzi kwamba huyu asije akatoroka hapa, asije watu wakaja kuiba huyu mwili wake na nini. Kwa hiyo wanaweka ulinzi mkubwa wa kulinda lile kaburi. Sasa turuke, yako mengi yametokea hapo katikati, lakini tunaitafuta Pasaka. Kwa turuke kidogo tusome Injili ya Luka tena, sura ile ya 24. Nitasoma mistari michache pale kuanzia mstari ule wa kwanza katika ile Injili ya Luka, sura ile ya 24. Sasa ndio tuione ile habari tunayoitafuta. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa sita hivi tunaweza tukapita hapo. Luka sura ya 24. Neno la Mungu linasema hivi kilichotokea. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili waliosimama karibu nao wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Kwa neno kubwa hapa wapendwa, linalotupeleka kufikiri sasa juu ya Pasaka ni hili linalosema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyoyasema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Kwa hadithi hii ya Pasaka ndio tunaiona sasa ikiwa imetokea kwamba yule ambaye aliingia Yerusalemu kwa shangwe sana, akapita katika maumivu ya kumtafuta Mungu, akatamani sana hata kuachana na ile kazi aliyokuwa anajaribu kuifanya ya kumkomboa mwanadamu kupitia mateso na kifo, yule ambaye mwishowe alikamatwa, akapigwa mijeredi, akanyanyuliwa, akaenda akateswa, akawekwa juu ya msalaba, akauawa, amefufuka. Sasa neno hili ndio linaloleta ukuu wa Mungu unaotafsirika katika imani ya Kikristo. Kuna nyimbo katika vitabu vyetu vya nyimbo na hasa za Kianglikana anasema asingefufuka Yesu imani yetu ingekuwa ni bure. Lakini sasa kafufuka, amefufuka, amefufuka. Kwamba imani ya Kikristo inajengwa katika ukweli kuwa kazi ya ukombozi ilikamilika. Kukamilika kwake ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Na ndio siku hii tunayoisherehekea na kuita Pasaka. Kwa hiyo Pasaka, wapendwa, ni habari ya kazi ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Kazi ambayo haikuanza siku ile ya Pasaka. Kazi ambayo Mungu aliianza siku mwanadamu alipoanguka katika dhambi. Tunasoma katika maneno na maandiko matakatifu kuanzia katika kitabu cha Mwanzo, jitihada ambazo Mungu anazifanya baada ya lile ambalo Adamu na Eva walilifanya la kuasi, la kutokumtii Mungu. Tangu pale Mungu anakuwa na mpango wa kumwokoa mwanadamu. Na mwanadamu katika maandiko tunamwona akipita katika nyakati tofauti tofauti. Tunaona habari za mambo makubwa yanayotokea baada ya anguko. Tunaona habari ya mafuriko iliyoondoa ulimwengu kufuta kwa sababu ya dhambi. Tunaona habari za watu mbalimbali walioitwa, watu kama akina Abraham, wakina Daudi waliokuja kuitwa baadaye, na tunajua katika uzao wa Daudi ndiko Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kutokea. Kwamba kazi ya ukombozi imeendelea wakati wote, lakini inakuja kukamilishwa katika tukio hili la Pasaka, katika kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Pasaka ni siku muhimu na kubwa sana sana katika imani ya Kikristo. Watu wanapokwenda kuangalia wanaona kwamba hayupo tena kaburini, amefufuka. Sasa wanasema kumbukeni ambacho alikisema, kwamba alikuwa anasema kwamba atakufa, lakini aliwaambia kwamba siku ya tatu atafufuka. Ndio maana hawa watu wanaowatokea wanapoenda kutafuta mwili wake katika kaburi, wanawauliza, kwa nini mnamtafuta mtu aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyowaambia wakati alikiwa akaliko nanyi kule Galilaya. Na baada ya hapo tunashuhudiwa kwa maandiko matakatifu kwamba anawatokea sasa watu na anadhihirisha. Na wako watu ambao hawakuamini juu ya tukio hilo, walihitaji ishara. Kuna watu kama kina Tomaso waliomba kabisa kuomba ishara. Yesu aliwatokea na aliwaonyesha hata alama za mikono ambayo alipigiliwa misumari, na wakashuhudia. Na sasa hadithi na habari za jambo hili zinaenda mbali sana. Nasikia katika mambo mengi sana. Lakini hebu tusome kidogo kitu kimoja kabla hatujaendelea kumalizia. Maandiko anayoyaandika Paulo mtakatifu kwa Wafilipi. Paulo anawaandikia Wafilipi katika sura ile ya anawaandikia Wafilipi katika sura ile ya tatu. Sura ile ya tatu mstari wa 10 na wa 11. Kuna mambo anayoyasema Paulo hapa ambayo yatatutafakarisha juu ya habari hii ya kazi ya msalaba. Katika sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 11, Paulo anasema, labda tungeanza nyuma kidogo. Anasema kwenye mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Kwa njia gani? Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Mkristo yoyote, lengo letu moja kubwa katika kuishi maisha ya imani ya Kikristo ni kuwa baada ya maisha ya hapa ulimwenguni tukae na kurejea na kuishi maisha ya milele pamoja na Mungu na Yesu Kristo. Lakini hilo haliwezekani bila kujua habari ya ukombozi ambao Yesu Kristo aliufanya kupitia kufa, kupitia mateso na kufufuka kwake. Ndio maana Paulo anasema ili narudia tena, anasema ili nimjue yeye. Kristo anachokihitaji na kukitafuta ni kumjua yeye na uweza utokanayo, uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Kwa hiyo Mkristo, jambo la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni jambo la msingi sana katika kutafuta njia ya kufikia kiama ya wafu, katika kufikia maisha ya milele. Imani ya Kikristo, wapendwa, inajengwa katika kuelewa historia au tukio la Pasaka. Tukio la Pasaka ni la msingi sana katika imani ya Kikristo. Nimalizie tu kwa kusema kwamba ukisikia habari ya wokovu kwamba sisi tumeokolewa, huwezi kuiweka kando na tukio la Pasaka. Yesu Kristo ametuokoa kwa kifo cha msalaba na ushindi wake unaonyeshwa katika kufufuka kwake, katika tukio la Pasaka. Na Yesu Kristo anatuokoa sio kwa sababu ya jambo lolote ambalo sisi tunaweza kuwa tumelifanya, lakini ni kwa sababu ya neema na nia yake Mungu yeye mwenyewe. Neema ambayo ililetwa kwetu kupitia Yesu Kristo kabla ya wakati. Paulo anaeleza vizuri ukisoma barua ya Paulo kwa Timoteo, barua yake ile ya kwanza kwa Timoteo, mstari ule wa sura ile ya kwanza mstari wa 9, anasema vizuri sana juu ya jambo hili kwamba Yesu Kristo alituletea hii neema, tuliipata hii neema ya Kristo kabla ya wakati kabisa, tangu mwanzo. Na ndio maana nimesema historia ya Pasaka hatuianzi siku ile alipokuwa akiingia, hatuianzi siku ile alipokuwa akiingia Yerusalemu kwa shangwe. Historia ya Pasaka inaandikwa kuanzia mwanzo wa ulimwengu, tangu mwanadamu alipoanguka katika dhambi, kwa sababu kazi ya ukombozi wa mwanadamu ilianza mara moja wakati huo na inakuja kukamilishwa katika kufufuka kwake. Natumaini mpendwa umeenda pamoja nami kidogo kuangalia baadhi ya vifungu vya maandiko matakatifu ambavyo vinatupitisha katika wiki hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaipitia toka kuingia katika Yerusalemu akiwa anashangiliwa kwa shangwe, kupita katika nyakati za kupata chakula pamoja na wanafunzi wake, chakula cha mwisho, na kukamatwa kwake, kushtakiwa kwa Pilato, kutolewa kwa viongozi wa Wayahudi ambao wanamkamata na kumlilia damu yake auawe, kupigwa kwake, kupelekwa kwake katika msalaba, kumlilia Mungu kutafuta kuepushwa na mateso yanayoyapitia, na kisha kukata roho pale msalabani. Lakini haikuwa mwisho. Tumaini letu ni kuwa yeye alikuwa mshindi wa mauti. Kwa hiyo katika kuishi katika maisha ya Kikristo, shetani anachokifikiri na kukifanya kwa mwanadamu ni kuonyesha kuwa umauti ndio kikomo cha maisha ya mwanadamu, kwamba sisi kazi yetu inakwisha pale ambapo maisha yanafika ukomo wa hapa ulimwenguni wa mwili ambao shetani ndio anaoumiliki na kutusumbua nao. Lakini katika kufufuka kwa Yesu Kristo, yeye ameushinda umauti. Kwa hiyo tunao tumaini kubwa, kwa sababu baada ya hapa, baada ya maisha haya, hata baada ya kifo cha mwili, tunao ufufuo kama ule aliofufuka Yesu Kristo wakati wa Pasaka. Nami niwatakieni kila laheri wakati huu wa Pasaka, mnapoendelea kutafakari kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo, mnapoendelea kutafakari neema ambayo Mungu anatuletea kupitia tukio hili la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukijua ya kuwa tunalo tumaini kwamba baada ya maisha haya, ushindi aliyoutanguliza Yesu Kristo kuishinda mauti kwa kufufuka katika siku ya Pasaka ndio ushindi ambao sisi sote tulio warithi wa ufalme wake Mungu tunaupokea tunapompokea Yesu Kristo. Nasi tuna uhakika kwamba baada ya maisha haya tutarithi ufalme wa Mungu na kuwa pamoja naye yeye na Mungu katika maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tumshukuru Mungu kwa ajili ya tafakari hii. Bwana Yesu, asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kupita katika maandiko yako matakatifu na kuona safari ambayo wewe mwenyewe uliipitia, safari iliyokuwa ya mateso makubwa na Makali, lakini safari ambayo ilileta ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya mauti. Nasi tunakusihi Bwana, tunapokaa wakati huu wa Pasaka, tuone ushindi huo, utupatie sisi tumaini, utupatie sisi uwezo wa kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye, na hata tunapoishi maisha hapa ya sasa ulimwenguni, tuyaishi katika ushindi, kwa kuwa Mungu Yesu Kristo tunaishi katika ushindi ambao wewe uliutanguliza mbele yetu. Katika jina lako takatifu tumeomba na kushukuru. Amen.